Kuinusuru afya yako katika mazingira tunayoishi nayo sasa inahitaji weledi wa hali ya juu sana. Ukiona unatembea ni mwenye afya njema, hasa hauna magonjwa ya lishe, hauna kitambi, hauna kisukari, hauna shinikizo la damu, hauna tatizo la mvurugiko wa hedhi, hauna tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, magonjwa kama pumu ya ngozi, yani kuwashwa ngozi, allergy za kudumu, mshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia hata we mwenyewe ambaye tayari umeshapata hayo maradhi, inawezekana kabisa ukajinusuru kutoka kwenye hayo mateso yanayokutesa. Kikubwa tu ambacho nahitaji ni mambo yafuatayo. Cha kwanza kabisa, tenga muda wa kujifunza maarifa sahihi yatakayokusaidia wewe. Na utajuaje haya ni maarifa sahihi unayojifunza? Hakikisha kwamba kila unachojifunza unakitendea kazi. Yaani ukijifunza ya kwamba vyakula vya wanga na sukari vinaleta madhara haya, ukitaka kuviepuka utapata manufaa haya, nenda nyumbani kafanye jaribio. Endapo unajifunza masomo yangu halafu unayaacha hapa hapa katika mitandao, hayatakusaidia hata siku moja, unapoteza muda. Nataka muda wako uwe na faida katika maisha yako. Siku moja uje unikumbuke na unitamke mbele za watu kwamba nilikusaidia kwa namna moja au nyingine. Lengo la masomo yangu ni kuhakikisha kwamba yeyote ambaye siwezi kumfikia kwa upeo wa macho yangu, naweza kumfikia kupitia mafunzo yangu. Natamani sana niwabadilishe maelfu na maelfu ya Watanzania, lakini kwa mimi peke yangu na kwa kutumia nguvu ya kibinadamu siwezi. Kwa hiyo tunamtanguliza Mwenyezi Mungu azidi kunijalia afya njema kila siku, niendelee kukupa elimu kila siku kupitia mafunzo yangu ya video hizi. Napokea shuhuda nyingi sana kutoka Lebanon, kutoka Oman, kutoka South Africa, kutoka Marekani, wengine wanaishi Brazil. Nashukuru sana Watanzania wengi wanazidi kunipa motisha kwa juhudi kubwa tunazozifanya za kuhakikisha kwamba tunatenga angalau muda mdogo kuhakikisha kwamba unaelimika popote pale ulipo. Basi leo nakukaribisha sana katika darasa langu, lakini kabla hatujaenda kupata somo siku ya leo, naomba nikushauri kitu kimoja. Hakikisha mafunzo utakayojifunza leo hii, hebu nafsi kuguse, umsaidie ndugu jamaa na rafiki ambaye unafikiria kwamba masomo haya yanaweza kumsaidia. Bonyeza subscribe, bonyeza alama ya kengele, na pia chukua hii video mtumie ndugu yako akajifunze. Nina imani ipo siku atakushukuru. Karibu sana Healthy Eating Academy na kukaribisha sana katika somo langu la leo. Hebu twende tukajifunze namna gani ambavyo tunaweza kuiokoa afya yako hatua kwa hatua. Niko hapa kuhakikisha ya kwamba na kurahisishia namna ya kutekeleza kitabu chetu cha sayansi ya mapishi, na kurahisishia kwa kukutengenezea video fupi fupi, kwa sababu ninaamini ya kwamba huwezi ukakisoma kitabu hiki ukakielewa kama mimi nilivyokusudia uelewe. Kwa hiyo na kuletea video fupi fupi kuhakikisha kwamba unapata concept namna ya kutekeleza hiki kitabu. Dona inaweza ikawa nzuri, brown bread inaweza ikawa ni nzuri kabisa kiafya, lakini kama tayari ushapata kitambi, tayari ushapata kisukari, tayari homoni zako zimevurugika, ili tuweze kusawazisha homoni zako, ili uweze kupungua uzito, lazima tukutafutie vyakula ambavyo vina uwezo mdogo wa kupandisha sukari. Ambapo sasa ukiangalia ngano ambayo haijakobolewa, nafaka ambayo haijakobolewa, mchele wa brown, vyote hivi vina uwezo mkubwa wa kupandisha sukari, tunaita they have high glycemic index, yani vina uwezo mkubwa wa kupandisha sukari. Sasa siku ya leo tunataka tujifunze Kwa nini katika sayansi ya mapishi ndani ya The Healthy Eating Academy, kwa nini tumeamua kutumia mbadala na tukaacha vyakula vingine ambavyo ni nafaka ambazo hazijakobolewa? Leo ndo nitakwambia. Kuna mwingine anakuambia tumia mahindi ya njano ambayo hayajakobolewa, mwingine anakuambia tumia tu dona, mwingine anakuambia tumia mchele wa brown, mwingine anakuambia tumia oatmeal, shairi haipandishi sukari. Leo ndipo tunaenda kuona katika darasa langu. Naomba twende tukajifunze kwa nini chakula hiki sio salama, kwa nini hiki chakula ni salama kama tayari umeshaugua. Naongelea kwa wote ambao wamefuata peji yangu wakiwa na maradhi ya lishe. Kwa hiyo twende tukajifunze namna ya kuchagua chakula ambacho kina wanga kidogo ambacho utakitumia katika kutengeneza mikate, katika kutengeneza chapati za kumimina, katika kutengeneza vitafuno vya kila siku unapokuwa unajitibia maradhi yako ya lishe. Karibu sana. Siku ya leo tunataka tujifunze kwa nini ndani ya The Healthy Eating Academy tunatumia almonds na kwa nini tunatumia korosho katika mapishi yetu mbalimbali, hasa katika kutengeneza vitafunwa, na kwa nini tunatumia mbegu za maboga. Kuna vitu vingi ambavyo tungependa tujifunze ambavyo tunavitumia katika sayansi ya mapishi. Kama nilivyoonyesha, tunavyo vitu vingi ambavyo vinaweza vikakusaidia kukuvusha kiafya, lakini kwa siku ya leo nitapenda nigusie kwa nini almonds utengenezee vitafunwa vyako, kwa nini korosho utengenezee vitafunwa vyako, na kwa nini mbegu za maboga katika kutengeneza vitafunwa vyako sio tu utashiba, lakini utajitibia maradhi yako mengi sana. Tunaona hapa kwa mfano, huu ni unga wa mbegu za maboga, ni unga laini kabisa. Dr. Boaz Kitchen Pumpkin Seed Flour, your choice for gluten free baking. Huu ni unga tofauti na ngano, ndio maana unaitwa gluten free, kwa sababu unapoweka kwenye maji unasambaa. Kwa hiyo unatakiwa kidogo uwe na ujuzi namna ya kupika unga huu ambao hautokani na ngano. Kumbuka ya kwamba hautakiwi unga wa mbegu za maboga uchanganye na ngano. Tunakusudia unga huu watumie wagonjwa wote ambao wana matatizo katika mfumo wa chakula, ambao wana matatizo ya uzito mkubwa. Kwa hiyo si vizuri kuchukua unga wa mbegu za maboga ukauchanganya na ngano. Pia naona watu wengi wanachukua unga wa mbegu za maboga wanachanganya na nafaka, unga wa mbegu za maboga wanachanganya na ngano kwa ajili ya kutengeneza uji kwa watoto. Sishauri matumizi ya namna hiyo, hautaweza kupata medical benefit, yani matokeo, yani faida nyingi za unga mbegu za maboga kama ukiutumia wenyewe kama wenyewe. Kwa hiyo siku ya leo tunataka tujifunze kwa nini unga mbegu za maboga inatokana na mbegu za maboga. Kwa hiyo unga huu ni laini kweli, unaweza kutengeneza chapati, unaweza ukatengeneza mkate, unaweza ukatengeneza cupcake kwa kutumia unga wa mbegu za maboga. Lakini pia tuna unga wa almonds. Unga wa almonds ni unga laini pia ambao unatokana na karanga za almonds, karanga za almonds au karanga rose. Kwa hiyo ndo unga huu kazi yake pia ni hivyo hivyo, unaweza ukautumia mbadala katika kupika keki, katika kupika mandazi, katika kupika pancakes, katika kupika mikate. Unaweza ukatumia unga huu, ni mzuri sana eh? Unaona eh? Sasa tutajifunza, na katika kitabu changu cha sayansi ya mapishi kimeeleza namna ya kupika hayo mapishi mageni kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuyasikia. Lakini pia tuna unga huu laini kabisa, ni unga wa korosho. Unga wa korosho huu unga wa korosho pia unatumika katika kupikia keki, katika kupikia chapati ya kumimina, katika kupikia mikate. Sasa kwa nini tunatumia hivi na kwa nini hatutumii ngano? Hili swali ndiyo leo nataka nilijibu kupitia darasa langu linalofuata. Karibu sana tujifunze.
Katika darasa letu, kwa nini cashew nuts na kwa nini Dr. Boaz Kitchen Pumpkin na kwa nini Dr. Boaz Kitchen Almonds Flour. Leo tunataka tuchanganue namna ya kuchagua unga ambao ni salama kwa ajili ya matumizi ya kila siku jikoni unapokuwa unatekeleza sayansi ya mapishi. Kwa hiyo tutaona baadhi ya unga zitakuwa sio salama kwako na baadhi ya unga zitakuwa ni salama kwako kwa ajili ya kudhibiti maradhi yako yanayokusumbua. Nina imani ya kwamba kama tayari wewe umejumuika nasi katika darasa letu hili, kwa namna moja au nyingine unasumbuliwa na maradhi. Yaweza kuwa una uzito mkubwa, yaweza kuwa una kisukari, yaweza kuwa una pumu, mvurugiko wa homoni, una matatizo ya nguvu za kiume, na tayari umeshajumuika nasi. Lengo la hili somo ni kukufundisha wewe namna ya kujinusuru na hayo maradhi. Nilikuambia ya kwamba kusudio langu ni kuendelea kuweka msisitizo kwenye yale niliyoandika katika kitabu changu cha sayansi ya mapishi. Kusudio langu ni hilo tu. Unaweza ukasoma kitabu lakini usikielewe. Kwa hiyo naendelea kukufafanulia nini madhumuni yangu ya kuandika kitabu cha sayansi ya mapishi na kwa nini ukikitekeleza kitakusaidia maishani mwako. Karibu sana katika darasa langu. Okay. Watu wengi tumekuwa tukiteseka na kitambi, tumekuwa tukiteseka na kisukari, tumekuwa tukiteseka na matatizo ya homoni, na tunaambiwa ya kwamba vyakula vizuri vya kukimbilia ni kwamba acha sembe, hamia kwenye dona. Acha mikate mieupe, hamia kwenye mikate ya brown. Tumekuwa tukiambiwa pia acha mahindi ya meupe, hamia kwenye mahindi ya njano. Acha ndizi ngumu, acha ndizi laini, hamia kwenye ndizi ngumu. Sasa leo tunataka tuone kuhusu brown, mchele wa brown, tunataka tuone dona ya njano, dona nyeupe, tunataka tuone ngano ya brown zina kiwango gani cha wanga. Katika somo langu lililopita tulijifunza namna ya kutathmini kiwango sahihi cha wanga unachotakiwa kula kwa siku. Kama ukusikiliza somo hilo, tafadhali sana, mwisho wa hii video nitaweka hiyo video ili uweze kujifunza. Lakini pia hapa juu nimekuwekea link namna ya kutathmini kiwango cha wanga sahihi ili uweze kufikia malengo yako kiafya. Sasa tulijifunza ya kwamba katika somo lililopita tulijifunza ya kwamba unapokula chakula lazima tuangalie kitu kinaitwa net carb. Net carb ni nini? Net carb ni kiwango cha wanga ambacho kinaenda kuathiri sukari yako kwenye damu. Ni kiwango cha wanga ambacho kinaenda kuathiri sukari yako kwenye damu. Kwa hiyo kama una wanga nzima, kwa hiyo ili ujue net carb, chukua kwanza wanga nzima, unatoa na kamba kamba. Kwa hiyo kwa sababu kamba kamba huwa hazipandishi sukari, kwa hiyo tunaangalia hiki chakula kina gramu ngapi kwa ujumla, na katika hizi gramu za hiki chakula kiwango gani ni fiber, ni kamba kamba. Kwa hiyo tunachukua zile kamba kamba tunazitoa kwenye wanga nzima, tunapata kitu tunaita net carbs. Kwa hiyo net carbohydrate ni kiwango cha wanga ambacho kinaenda kuathiri sukari yako kwenye damu. Sasa tunaanza hatua kwa hatua kutathmini kiwango cha wanga ambacho kinaenda kuathiri sukari yako kwenye damu katika kila aina ya vyakula nilivyoviorodhesha hapa. Utashangaa sana. Mfano, tunaanza na hapa. Hii ni brown rice, ni mchele wa brown, yani mchele ambao haujakobolewa, mchele wa brown. Kwa hiyo kama wewe unakula mchele wa brown, kipimo gramu 158 ni sawa na kikombe kimoja. Kwa hiyo hivi vipimo vyote unavyoviona hapa mpaka hapa ni kipimo cha kikombe kimoja kimoja, one cup. One cup, kikombe kimoja. Kwa hiyo mchele wa brown kikombe kimoja. Jumla ya wanga iliyomo kwenye mchele wa brown kikombe kimoja ni gramu 120.
Katika gramu 120 ambayo ndo wanga iliyobebwa na kikombe kimoja cha mchele wa brown, gramu 120. Halafu sasa kiwango cha fiber kilichomo katika huu mchele kikombe kimoja ni 7.3, yani kamba kamba. Kwa sababu kamba kamba huwa hazipandishi sukari. Kwa hiyo tutachukua 120 kutoa 7.3, tutapata 113.5. Hiki ndo kiwango cha wanga ambacho kitaenda kuathiri sukari yako kwenye damu. Kwa hiyo hizi huku net carbs ni kiwango cha wanga ambacho kitaenda kuathiri sukari yako kwenye damu. Mfano mwingine tunakuja kwenye dona. Haya ni mahindi yale ya njano. Unaambiwa kwamba mahindi ya njano ni mazuri kwa ajili ya mgonjwa mwenye kisukari. Ni uongo mkubwa sana, wanakuumiza. Kwa sababu hebu angalia kikombe kimoja cha mahindi ya njano ambayo ni gramu 117. Katika kikombe kimoja cha mahindi ya njano kuna wanga, kiwango cha wanga kilichomo jumla ni gramu 89. Sasa tukitaka kujua katika gramu 89 za wanga zilizomo umle kiwango gani ni fiber, ni kamba kamba, ni gramu 8.5. Kwa hiyo tukichukua 89 kutoa 8.5 tutapata 80. Hiki ndio kiwango cha wanga ambacho kitaenda kuathiri sukari yako. Haya, tunakuja kwenye mahindi dona hii ya mahindi ya kawaida, na yenyewe kikombe kimoja ni sana gramu 117, ambako katika kikombe kimoja wanga ni gramu 89, ambapo gramu 8.5 ndo fiber. Ukichukua 89 kutoa hii ni 80.5. Kumbe mahindi ya dona ya njano na mahindi ya dona ya kawaida yote yana uwezo sawa wa kumimina sukari kwenye damu. Hey, kula mahindi ya njano yatakusaidia kubalance sukari yako. Uongo. Tunaona hapa katika kikombe kimoja cha dona ya njano kuna wanga 89 gramu, ambapo fiber ni 8.5. Ukitoa kiwango ambacho kinaenda kuathiri sukari ni 80.5 gramu. Ukija kwenye dona nyeupe 117 gramu ambayo ni sana kikombe kimoja, kuna wanga gramu 89, kuna fiber 8.5. Ukichukua hii kutoa hii ni 80.5. Kwa hiyo hii uwezo wa kiwango cha wanga kinachoenda kuathiri sukari ni 80.5 na dona ya kawaida ni 80.5. Kwa hiyo hakuna utofauti kati ya mahindi ya njano na mahindi meupe katika kuathiri kiwango cha sukari kwenye damu. Tunakuja tena hapa, tunakuja kwenye ngano. Ngano ya brown. Ngano ya brown kikombe kimoja kina wanga gramu 86. Halafu katika gramu 86 fiber ni gramu 12.5. Tukitoa hapa ili tupate kiwango cha wanga ambacho kitaenda kuathiri sukari kwenye damu ni gramu 73.2. Hebu tulinganishe. Tumeona sasa, tumeona hivi vyote ni wanga ambazo siku zote tunaambiwa ni wanga nzima, yaani ni nafaka nzima ambazo nafaka ambazo hazijakobolewa. Tumeona nafaka zote ambazo hazijakobolewa uwezo wake wa kupandisha sukari katika kila kikombe kimoja tumeona hapa. Hebu tuje tuangalie, je, tukichukua kikombe kimoja cha almond, tukichukua kikombe kimoja cha almond, hizi hapa ni karanga za almonds. Halafu huu hapa ni unga wa almonds, Dr. Boaz Kitchen. Sasa tuchukue sasa unga wa almonds kikombe kimoja, halafu tulinganishe na unga wa dona ya njano kikombe kimoja. Haya, tukilinganisha, tukichukua kikombe kimoja cha almonds hapa, tutapata kiwango cha wanga kilichopo katika kikombe kimoja cha almond Ni gramu 21.9. Hey, ndogo kweli. Hebu angalia, angalia huku. Lakini hapa ni 21 point ngapi? Point 9. Tukichukua hii tukitoa hii tutapata 9.8 gramu. Hebu angalia kikombe kimoja cha almond kinaenda, sukari ambayo inaenda kuathiri damu yako ni 9.8. Lakini kikombe kimoja cha dona, kiwango cha wanga ambacho kinaenda kuathiri sukari kwenye damu yako ni 80.5. How comes mtu anakuambia ya kwamba dona ni nzuri, ina balance sukari, mahindi ya njano yana balance sukari? Kwa namna ipi? Kwa sababu tunaona uwezo, kiwango cha wanga ambacho kinaenda kubadilisha jibu kwenye damu yako, jibu la sukari ni kikubwa sana. Tunakuja korosho. Kwenye kikombe kimoja cha korosho kuna wanga gramu 38, ambapo fiber ni 4.3. Kiwango cha wanga ambacho kinaenda kuathiri sukari ni 34.6. Hebu angalia mbegu za maboga. Kwenye kikombe kimoja cha mbegu za maboga, kiwango cha wanga ambacho kinaenda kuathiri sukari yako ni 13.8, ambapo fiber ni 7.7. Kwa hiyo tukichukua 13 kutoa hii, tutabakiza kiwango cha wanga ambacho kitaenda kuathiri sukari. Ukila kikombe kizima cha mbegu za maboga utapata ni 6.1. Chia ndo kabisa. Yaani chia ukipiga vijiko 5 vya chia ambavyo ni zaidi ya gramu 100, utakuwa umekula kama gramu 10 za wanga ambayo inaenda kuathiri sukari. Sasa katika hivi vyakula vyote nilivyovitaja hapa, ni chakula gani ambacho kina uwezo mdogo sana wa kwenda kuathiri sukari endapo ukichukua kipimo cha kikombe kimoja? Ni chakula gani? Cha kwanza kabisa ni chia seeds. Chia seeds zinakupa wanga kidogo sana na zinakupa kamba kamba nyingi. Hebu angalia katika kijiko kimoja cha chia gramu 11.9 ndio jumla ya wanga, lakini 9.8 ni fiber. Kiwango cha wanga ambacho kinaenda kuathiri sukari ni 2.1. Haya, kwa hiyo chia inaongoza. Chia ndo chakula kizuri ambacho kitakupa fiber nyingi. Mtu anakuambia kwa nini unakula mkate wa brown? Kwa sababu una fiber nyingi, haujakobolewa. Kwa nini unakula mahindi ya njano? Kwa sababu hayajakobolewa, napata fiber. Lakini tunaona chia hapa ina fiber nyingi, halafu kiwango cha wanga ambacho kinaenda kuathiri sukari ni kidogo, ila zina fiber, zina kamba kamba nyingi. Ndio maana wanaambia kwamba mgonjwa mwenye kisukari ukitaka kupata vyanzo vya fiber vya kamba kamba, tafuta vyakula ambavyo vina uwezo mdogo wa kupandisha sukari. Mojawapo ni chia seeds. Zitakupa wanga kidogo sana, zitakupa fiber nyingi na sukari yako itabaki iko stable. Kitu cha pili ni mbegu za maboga. Mbegu za maboga na zenyewe zina uwezo mdogo sana wa kumimina sukari au kubadilisha sukari katika damu yako. Tumeona hapa katika kikombe kimoja cha mbegu za maboga, sukari ambayo kiwango cha wanga ambacho kinaenda kubadilisha sukari ni 6.1. Angalia kwenye kikombe kimoja cha dona, mahindi ya njano, kiwango kinachoenda kubadilisha sukari ni 80.5 katika kipimo cha kikombe kimoja hicho hicho. Angalia dona ya kawaida 80.5. Angalia ngano ya brown 73.2. Kwa hiyo hivi vyakula vyote ambavyo tunaambiwa ni nafaka ambazo hazijakobolewa vinamimina kiwango kikubwa cha sukari ambacho cha wanga ambacho kinaenda kubadilisha jibu la sukari kwenye damu yako. Kwa hiyo kitu cha pili kinachofuata hapa ni almonds. Cha nne ni korosho. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akaja akakwambia hivi, Wewe hauli nafaka, haupati wanga jamani. Hapana, tumeona hapa vyakula hivi kwa mfano tumeona hapo chia seeds namba 1 ni chakula ambacho kina kiwango kidogo sana. Kwa hiyo ukitaka kujua chakula kipi ni kizuri, angalia huku kwenye net carb. Net carb ni kiwango cha wanga ambacho kinaenda kuathiri sukari kwenye damu. Kwa hiyo tukiangalia hapa chia ndo friendly kabisa, kwa sababu kiwango cha wanga ambacho kinaenda kuathiri sukari ni 2.1. Halafu tunakuja pumpkin seeds, mbegu za maboga. Pumpkin seeds. Hicho ni aina ya pili. Kitu kingine kinachofuata hapo ni almond seeds. Kitu cha nne kinachofuata hapo ni nini? Kitu cha nne kinachofuata hapo ni korosho. Sasa ukija huku chini kabisa, chini kabisa ndo utakutana na nafaka ambazo hazijakobolewa. Hebu angalia, korosho inacheza hivi. Mbegu za maboga 6.1, chia 2.1, almond 9.4. Angalia dona 80. Angalia 73. Dona ya njano 80, brown rice 113. Alafu mtu anakuambia ya kwamba nafaka ambayo haijakobolewa haipandishi sukari. Kwa hiyo ndiyo maana sasa katika sayansi ya mapishi ni ukisoma kitabu changu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nimefundisha namna ya kutengeneza vitafunwa, namna ya kutengeneza chapati ya kumimina, namna ya kutengeneza mikate, namna ya kutengeneza cupcake, vitafunwa mbalimbali ambavyo mgonjwa mwenye kisukari unaweza ukaendelea kufurahia maisha pia, na wewe ukajiona ya kwamba unatakiwa kuenjoy maisha ya kila siku. Ni kwamba tumetumia sana chia seeds, tumetumia sana pumpkin seeds, tumetumia sana almonds, tumetumia sana korosho. Hatujatumia nafaka iwe imekobolewa au haijakobolewa, tumeitupilia mbali. Lengo la kutupilia mbali ni kwa sababu vyakula hivi haijalishi hata kama havijakobolewa, kiwango cha wanga ambacho kinaenda kuathiri sukari kwenye damu ni kikubwa. Kwa hiyo kwa mgonjwa ambaye ana uzito mkubwa, ana kisukari, ana pumu, ana matatizo ya mvurugiko wa homoni, hawezi akala hivi vyakula ambavyo vina kiwango kikubwa cha wanga ambacho kinaenda kuathiri sukari na akapata nafuu. Ndio maana tunamtafutia vyakula ambavyo akila sio tu atashiba, lakini atajitibia maradhi yake na hataendelea kuugua. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kwamba katika vyakula hivi vyote nilivyoorodhesha, nimeangalia kwamba chia seeds, pumpkins, almonds, korosho ndo rafiki katika hii orodha niliyokuwekea hapa. Lengo langu la kukuwekea orodha hii hapa, huu mchanganuo, nilitaka kukueleza utofauti kati ya mtu anayekula mkate wa brown na mtu anayekula mkate wa almonds. Hebu leta mkate tuone, rafiki yangu. Mtu anapokula mkate wa ngano wa brown na mwingine akala mkate wa almonds, yule aliyekula mkate wa almonds una wanga pia, lakini sio wanga nyingi ambayo inaenda kuathiri sukari kama yule aliyekula mkate wa brown. Sio tunaelewana? Yule aliyekula ugali wa dona unaotokana na mahindi ya njano, kama amekula labda huu amesonga katika wingi wa gramu 117, kiwango cha wanga ambacho kinaenda kuathiri sukari ni kikubwa kuliko mtu aliyetumia vitafunwa hivi huku. Huu ni mkate uliopikwa kwa unanukia. Oya, leta kisu. Unanukia vizuri sana eh? Huu ni mkate uliopikwa kwa kutumia unga wa almond Tupu. Kwa hiyo ninakuhakikishia ya kwamba ukila mkate uliopikwa kwa brown, ngano ambayo haijakobolewa, na ukala mkate uliopikwa kwa kutumia almonds tupu, tunaona uwezo wake wa kupandisha sukari ni mdogo sana. Naomba uniletee na sahani. Uwezo wa kupandisha sukari ni mdogo sana. Tunataka tukate mkate tuone ulivyo mzuri. Kuna utofauti mkubwa kati ya mkate uliopika kwa unga wa almonds na mkate uliopika kwa kutumia unga wa ngano ambayo haijakobolewa. Kwa hiyo ukitizama hapa ndipo utanielewa zaidi. Katika kikombe kimoja cha almonds, kiwango cha wanga ambacho kinaenda kupandisha sukari ni gramu 9.8. Katika kikombe kimoja cha ngano ya brown, kiwango cha wanga ambacho kinaenda kupandisha sukari ni gramu 73.2. Halafu kitu kingine, mbali na kwamba mkate wa almonds una uwezo mdogo wa kupandisha sukari ukilinganisha na mkate wa brown ambao una gramu 73, hii na gramu 9.8. Lakini mkate huu unakuwa na uwezo mkubwa wa kukata njaa, unakinai haraka, kwa utakushibisha haraka. Hebu njoo rafiki yangu hapa uchukue kipande kimoja kama kawaida yako. Swaumu, njoo uchukue kipande kimoja hapa tule. Kwa hiyo mnaniambia jinsi gani unajaa mdomoni. Mimi nitashindwa kufanya kipindi.
Almond bread.
Jinsi gani unavyojaa mdomoni. Kwa hiyo hii unatakiwa unywe na tosha, unatakiwa unywe na maziwa, unaweza ukanywa na nini? Na supu. Yes. Hebu niambie utofauti wake na mkate wa kawaida uliozoea, Swaumu.
Kwanza ni mtamu, mtamu.
Ni? Alafu?
Pili, yani nilivyokula, yani nani si niseme, yani umenikatisha njaa.
Afu unajaa mdomoni.
Yeah. Unajaa mdomoni afu haubaki baki mdomoni kama mikate mingine kwenye meno.
Kitu kingine? Mlaini.
Mlaini, ni mlaini, hauna haja ya kutumia Blue Band, ni mlaini.
Mlaini. Okay, hauna haja ya kutumia vitu vya kupaka, yaani ili uweze kulainisha mkate wako.
Ndio.
Okay. Okay. Yeah. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo dada yangu Swaumu amevisema kuhusu mkate wa almonds. Kwa hiyo lengo letu nilitaka tu kukuonyesha ya kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya mkate wa brown na mkate wa almonds. Tunachoangalia ni uwezo wa mkate kupandisha sukari. Ukichukua kikombe kimoja cha nafaka ambayo haijakobolewa, utakuja kuona ya kwamba kiwango cha wanga ambacho kinaenda kupandisha sukari ni kikubwa mno. Ndio maana sasa katika sayansi ya mapishi tunaamua ya kwamba vitafunwa vyetu vitokane na vyakula ambavyo vina wanga, lakini uwezo wake wa kubadilisha jibu kwenye damu ni mdogo. Kwa hiyo utaweza kupungua haraka, utaweza kubalance homoni zako haraka, utaweza kubalance sukari yako haraka, na utaweza kufikia malengo yako kiafya. Kwa hiyo sasa katika orodha ya hivi vitu nilivyoviweka hapa, unga ambao utatakiwa uchague kwa ajili ya vitafunwa ambao una uwezo mdogo wa kupandisha sukari, una uwezo mkubwa wa kukata njaa, una uwezo mkubwa wa kukupa viinilishe vya kutosha ni chia seeds, pumpkin, mbegu za maboga, karanga rose au almonds na korosho. Ndio maana katika sayansi ya mapishi tunafurahia vyakula vya namna hiyo. Pia nilipo hapa nina miaka 3 naelekea 4 sasa, sijawahi kula chakula chochote kilichopikiwa ngano, kwa sababu mimi nina gluten sensitivity. Kwa hiyo sistahimili kumeng'enya vitu vya gluten. Yaweza kuwa na wewe uko hivyo, ndio maana ukila ngano mbali tu na kukunenepesha inakuletea gesi, kiungulia, tumbo linakuwa linajigawa, pia linakuletea choo kigumu, unaishi kwa shida, ni kwa sababu tu unaweka kitu ambacho mwili wako hauwezi kumeng'enya. Hii inaitwa pumpkin seed flour. Ni unga laini ambao unaweza kutumia kutengeneza vitafunwa vyako. Lakini pia tuna almonds. Halafu kingine tuna korosho. Kwa hiyo vyote hivi tunatumia kutengeneza vitafunwa. Katika kitabu cha Sayansi ya Mapishi kinafundisha namna ya kutumia unga huu kutengeneza vitafunwa mbalimbali. Karibu sana.
Tosha Tea ni kiungo mseto chenye ubora wa hali ya juu kilichotengenezwa kwa mchanganyiko wa viungo mbalimbali vya chai kukupa ladha nzuri na kunukia katika kinywaji chako chochote. Utumiapo Tosha Tea hauna haja ya kuweka sukari au asali kwenye kinywaji chako. Inatumika kwenye maji ya moto, kahawa, kwenye maziwa fresh, mtindi au kinywaji chochote cha moto au baridi unachopenda kuburudika nacho. Inafaa kwa anayepunguza uzito, kitambi, kisukari, presha na mtu yeyote anayependa kulinda afya yake na maradhi ya lishe. Furahia kinywaji chako kwa kutumia Tosha Tea. Kwa mahitaji ya kutumia au kuuza kiungo hiki, wasiliana nasi kwa nambari ya 07 87 99 99 94 au 07 67 07 41 24. Tosha Tea kwa ladha murua.
Inajitosheleza, huhitaji kiungo chochote cha ziada.
Ina maana hii inafaa kwa kunywewa hivi hivi.
Chukua kunywa.
Usiniambie. Eh bwana.
Unaonaje? Wewe rafiki yangu, kwa hiyo siku zote umekuwa ukitumia haya majani na unaongeza sukari.
Kweli usilolijua. Sijawahi kugundua.